Karibu sana mtazamaji wa FGA TV, ni viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tupo hapa kwenye mkutano mkubwa sana wa Eastern Africa Regional Early Childhood Conference ambao rasmi umefunguliwa na kuanza. Mataifa mengi kutokea upande wa East Africa yamehudhuria hapa kunako mkutano huu mkubwa sana ambao unahusiana na malezi na uwekezaji kwa watoto ambao wanapitia changamoto mbalimbali za kimalezi, lengo ikiwa ni kuwaweka katika hali nzuri ya malezi na kuwekeza vizuri sana kwa watoto hawa ambao ni nguvu kazi pia ya taifa, lakini pia ni taifa endelevu na taifa la kesho. Mimi ni ripota mwandamizi wa FGA TV na tukasikilize baadhi ya maoni kutoka kwa mkuu wa shule ya Fountain Gate kutoka Dodoma, atatueleza kiunaga ubaga.
Naitwa Mr. Lespicious, kama ulivyonitambulisha ni mkuu wa shule. Nimeupokea huu mkutano kwa furaha na bashasha kubwa kwa sababu tunafurahi kuwa sehemu ya wadau ambao wanashiriki katika tukio hili muhimu, ukizingatia kwamba na sisi tuko kwenye mstari wa mbele katika malezi na makuzi ya watoto. Mkutano huu unakusanya nchi zote za Afrika Mashariki pamoja na wadau mbalimbali kama UNICEF, kama Shirika la Afya Duniani, mashirika mbalimbali ya maendeleo ambao wataalamu mbalimbali pamoja na viongozi kutoka nchi za Afrika Mashariki wanakutana kwa ajili ya kujadili namna pamoja ya kuwekeza kwa watoto, kuwa na utaratibu wa pamoja wa malezi ya watoto na kuwekeza kwa watoto hasa wakiwa bado wadogo kwa lengo la kutengeneza rasilimali watu muhimu sana katika maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo ni mkutano ambao tumepata fursa ya kushiriki, lakini kama shule ya vipaji tumepata vile vile fursa ya kutumbuiza ndani ya mkutano huu na mbele ya viongozi wote na dunia nzima, kwa sababu kulikuwa na wadau wengi ambao wamepata kutuona na kuona vijana wetu wakishiriki kutumbuiza na kuelimisha jamii na kutoa ujumbe unaohusu malezi ya watoto kwa viongozi na wadau mbalimbali wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo binafsi nimefarijika kwa sababu tumepata nafasi ya kuielezea Afrika Mashariki, kuwaelezea Watanzania na ulimwengu kwa ujumla umuhimu wa malezi na makuzi ya watoto na umuhimu wa kuwekeza kwa watoto, hasa ukizingatia kwamba Fountain Gate ni shule pekee Tanzania ambayo inajali sana malezi ya watoto na tumeanzisha sera ya ulinzi na usalama wa mtoto. Kwa hiyo sisi ni wadau wakubwa na tumelipokea kwa furaha na tumeshiriki kikamilifu kwa sababu ni sehemu yetu na ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba watoto wanalelewa katika mazingira salama, wanapata matunzo mazuri na mwisho wa siku wanakuja kuwa watu muhimu katika jamii na wajenga kizazi ambacho kinakuwa na maslahi endelevu ya kulisaidia taifa na dunia kwa ujumla.
Baada ya hapo tutaungana pia na mwanafunzi ambaye naye atajitambulisha kwa majina yake, naye atatueleza kiunaga ubaga namna jinsi ambavyo ameweza kupokea.
Kwa majina naitwa Angela Zakaria, ni mwanafunzi wa Fountain Gate Secondary School in Dodoma. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu kwamba ametusaidia mpaka tumefika hapa Dar es Salaam salama, na hata tumefika kwenye mkutano. Tuna furaha sana kama wanafunzi wa Fountain Gate. Na kwenye huu mkutano kama sisi wanafunzi tumejifunza kwamba kuna wadogo zetu ambao wanakosa haki yao timilifu ya ukuaji sababu ya changamoto nyingi sana za kifamilia na hata kijamii na kiuchumi. Na kama sisi wanafunzi pia tumejifunza kwamba tunatakiwa pia kuwa wazazi wazuri mbeleni ili tuweze kuwalea watoto wetu katika mikakati mizuri ya kuweza kuwasaidia katika maisha yao na ili tuweze kuijenga Tanzania yetu ikawa kubwa zaidi.
Lakini nitakupeleka moja kwa moja kwenye ukumbi kuweza kuangazia nini ambacho kimeweza kuendelea. Wanafunzi wa Fountain Gate Dodoma wametumbuiza kiunaga ubaga mbele ya mgeni rasmi Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Mimi Ni ripota mwandamizi kutokea hapa jijini Dar es Salaam, eneo ya Posta jijini Dar es Salaam. Hatuna la ziada.